Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaanza taarifa hii fupi, walivyoniomba niwe mwenyekiti wa bodi hii, niliwapa masharti yangu. Masharti yangu, hakuna vikao vya posho, tukutane au tuzungumze kwa simu. Shughuli zote hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimefanywa kwa mawasiliano ya simu. Nawapongeza sana wajumbe wa bodi na hasa wewe mtendaji mkuu Dr. Kisenge kwa kazi nzuri mliofanya. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kufika hapa hii leo. Ni furaha na heshima kubwa kwangu kusimama mbele yenu katika hafla hii kipekee yenye lengo moja tu muhimu la kuleta matumaini mapya kwa watoto wanaokabiliwa na changamoto ya magonjwa ya moyo. Kupitia mchango wa ukarimu wa kila mmoja wenu, hafla hii imeandaliwa kwa dhumuni la kutoa msaada wa kifedha kwa watoto wanaohitaji matibabu ya moyo. Kauli mbiu yetu, usiku wa kujitoa, tia nuru, gusa moyo, lete matumaini kwa maisha ya watoto. Hongereni sana na asanteni sana kwa huruma yenu kwa watoto wetu. Kipekee napenda kumshukuru kwa dhati kabisa mgeni rasmi wetu wa leo, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwasisi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi na kujumuika nasi katika tukio hili muhimu. Asante sana rais wetu mstaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme wazi kuwa mchango wako kwa sekta ya afya hapa nchini, hususan kwa watoto wanaougua ugonjwa wa moyo, ni wa kipekee. Si tu kwamba umejitoa kwa kiongozi wa huduma hizi, lakini pia umeacha urithi wa kweli kupitia kuanzisha JKCI, taasisi ambayo imekuwa kimbilio la wengi si hapa nchini tu, bali katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hakika wewe ni mfano kiongozi anayejali ustawi wa afya ya wananchi wake, na leo hii tuko hapa kutokana na maono yako makubwa. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi leo kwa ajili ya afya ya watoto wa Kitanzania. Aidha, kwa namna kipekee nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuboresha sekta ya afya kwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma za kibingwa na kibobezi, miundombinu ya kisasa, vifaa vya kisasa na kuboresha hali ya utoaji wa huduma za afya kote nchini. Tumeshuhudia juhudi zake za kuhakikisha kwa serikali inatoa mchango wa 70% ya gharama za matibabu kwa watoto wenye matatizo ya moyo. Hii ni hatua kubwa mno ambayo imeleta nafuu kwa familia nyingi ambazo hazimudu gharama kubwa za matibabu haya. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake imara kujali maisha ya watoto hawa. Hatua hii yenu nyinyi kuja hapa, mnaunga mkono juhudi za Rais Daktari Mama Samia. Hongereni sana kwa na moyo kama wa rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, Heart Team African Foundation ni shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa Septemba 2023 na kusajiliwa chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali Non-Government Act number 24 2002, ikiwa na waanzilishi 10 ambao ni wataalamu wabobezi wenye taaluma mbalimbali. Aidha, shirika hili limetekeleza majukumu yake kwa kushirikiana kwa ukaribu na Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI chini ya mkurugenzi mtendaji Dr. Peter Kisenge. Lengo lake ni kuwa jukwaa kuu linaloendeleza uboreshaji wa huduma za moyo kwa jamii zilizopata huduma hii kwa karibu ndani na nje ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu jitihada za HTFA, shirika linaloshirikiana na JKCI kwa lengo la kukuza ufanisi katika matibabu na kutoa msaada wa haraka kwa watoto, tunafanya kampeni za kutoa elimu kwa jamii, kuendesha mafunzo kwa watumishi wa sekta afya na kushirikiana na taasisi za elimu kufanya tafiti kuhusu matatizo ya moyo. Tunatarajia kwamba kupitia ushirikiano huu tutakuwa na uwezo wa kusaidia watoto wengi zaidi ambao wanahitaji matibabu ya haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa maeneo yetu shirika hili ni kuhakikisha kuwa huduma za afya ya moyo zinapatikana kwa wote bila kujali hali zao za kiuchumi. Tunataka kuanzisha mipango endelevu kwa kufanya harambee hii kwa kila mwaka ili kutunisha mfuko wa shirika letu itakayowezesha watoto wote wenye matatizo ya moyo kupata matibabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lazima kwa kipekee nimshukuru Dr. Kisenge kwa huruma na moyo wa imani. Ametusaidia sana kutibu watoto kwa gharama chini sana. Badala ya kulipa milioni 10 tumechangia sisi kwa kulipa milioni 2 na kusaidia watoto kimaskini kupata uzima uhai. Asante sana Dr. Kisenge kwa namna ulivyotusaidia, na usituchoke. Najua saa ingine nikikupigia simu hupokee simu zangu, unafikiri nakuletea wagonjwa wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, maradhi ya moyo ni changamoto kubwa kwa watoto wengi nchini na duniani. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa watoto wawili kati ya 100 wanaozaliwa hai wanazaliwa na matatizo ya moyo. Kwa watoto hawa, matibabu ya mapema yanaweza kuwa suluhisho la kuwarejesha afya, lakini gharama ya matibabu haya inazidi uwezo wa familia nyingi. Gharama ya operation ya mtoto mmoja inaweza kufikia takriban shilingi milioni 12, na licha ya michango ya serikali ya asilimia 70 ambazo anazitoa Mheshimiwa Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, bado kuna pengo la gharama asilimia 30 ambazo zinapaswa kufidiwa na familia na jamii. Gharama hii ni asilimia 30, ni takriban shilingi milioni 4 kwa kila mtoto. Hii ni jambo gumu kwa familia nyingi, na hivyo watoto wengi wanabaki bila matibabu wanayohitaji kwa haraka, na matokeo yake taifa linawapoteza watoto muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa tuna watoto 1500 wenye kanzi data ambao wanasubiri matibabu, lakini bado wanahitaji msaada wa kifedha ili kufanikisha upasuaji na matibabu. Ndio maana leo tuko hapa kushirikiana na wadau wote katika harakati za kuchangisha fedha kwa ajili ya kufidia gharama hizi. Michango yenu bila kujali ukubwa wake ina maana kubwa sana kwa mtoto mmoja ambaye anasubiri kupewa tumaini jipya la maisha. Nyinyi mliokuwa hapa leo na wengine ambao hawakuja hapa, tunawashukuru sana tena sana kwa moyo wa kutoa kusaidia watoto wa Kitanzania ambao kesho ni nguvu kazi ya taifa letu. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa naomba rais wetu aendelee kutoa misaada katika hospitali zetu na maeneo mengine mbalimbali kwa huruma zake ambazo kwa sasa kweli taifa lake linakwenda mbele kwa ara zake nne. Nikupongeze na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa namna ulivyokuwa na wazo la kubuni hospitali hii ambayo sasa hivi imekuwa ni footprint ya kwako kwa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wote ambao tayari wamejitokeza kusaidia jitihada hizi. Bila kujitoa kwenu mafanikio haya makubwa tusingeyaona. Tunaahidi kwa michango yote inayopatikana itatumika kwa uwazi na kwa ufanisi kuhakikisha kwamba inawasaidia watoto ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nihitimishe kwa kumpongeza tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake katika kuhakikisha watoto wetu wanapata matibabu ya moyo kwa gharama nafuu. Sasa kituo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kinaanza kuwa na utalii wa afya, na mwaka jana tulipokwenda kwenye mikutano ya SADC tuliwashawishi wabunge wa nchi za SADC kuja kutibiwa Tanzania, na hii imetokana na uwezo mzuri wa kituo chetu. Tunakushukuru kiongozi wetu Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuanzisha taasisi hii kwa juhudi zako mbalimbali zilizokomaa katika kusaidia kuboresha huduma hizi za afya nchini. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nawashukuru wote mliofika hapa kwa ajili ya kutunga mkono katika jambo hili muhimu kwa watoto wetu wanaokabiliwa na maradhi ya moyo. Hakika mmefanyika baraka kwa watoto hawa na Mungu ataendelea kuwabariki nyinyi na kuwabariki Watanzania wote. Hakika huu ni usiku wa kujitoa. Tia nuru, gusa moyo, lete matumaini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika watu ambao wamejitolea jioni hii ambao hawapo kwenye orodha hii ambayo mmepewa pamoja na wageni wetu hapa ni kampuni ya Iscon, wao wamechangia milioni 5 taslim. Kampuni ya GBP wao wametoa milioni 5 na Oilcom wametoa milioni 10 jioni hii. Na wapongeza wao pamoja na wengine wote. Nimeambiwa viongozi, namshukuru sana Engineer Hersi wa klabu ya Young Africans. Kwenye mchango nilimwomba binafsi achangie kwenye hospitali ya Amana ambayo tulifanya kama wiki mbili zilizopita. Yeye na klabu yake ya Young Africans walichangia milioni 100 na klabu ya Simba walisema na wao watachangia. Tunashukuru sana timu zetu mbili hizi ambazo zinaunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia kuhakikisha vijana hawa na watoto wetu wanapona. Niliambiwa viongozi wote wako hapa. Kiongozi wa Simba yupo? Yupo eh? Sikuoni nani Mangungu? Kiongozi wa Yanga anakuja, msio na wasiwasi. Jamani, sina maana hiyo. Sasa niwape taarifa nzuri. Mpaka sasa hivi, mpaka usiku huu, pledges ambazo tushapata ni 2.3 billion shillings. Na hizi sio pledges za alinacha, ni pledges za watu wenye heshima, ni pledges za watu wenye moyo, ni pledges za watu ambao wako tayari kutoa na watatoa kuanzia kesho. Hongereni sana, hongereni sana. Najua na Balozi Batro naye atatuchangia vizuri sana kupitia mifuko yake mbalimbali. Asante sana balozi kwa kuwepo. Kuwepo kwako hapa peke yako inatupa faraja kwa taifa letu linatambulika kimataifa na Marekani inatambua umuhimu kuwa na rafiki kama Tanzania. Pesa taslimu cash ambazo tunazo na hazijaguswa na bodi kwenye posho wala kwenye matumizi ya nauli ni milioni 304 cash ziko mikononi kwa Dr. Kisenge. Hongera sana Dr. Kisenge, wewe na watu wako kwa kweli mmetuheshimisha sana. Nafasi yangu kama mwenyekiti wa bodi hii imenipa furaha sana na imenionyesha namna Watanzania wana moyo wa kutoa, wana moyo wa kujenga taifa lao na wana moyo wa kupenda wenzi wao ambao hawana nafasi kama wao walikuwa nayo. Niwatakie kila la heri. Tuombe Mwenyezi Mungu atuletee afya njema kwa Watanzania wetu. Mwenyezi Mungu atuendelee kupa amani kwenye taifa letu na kumpa nguvu rais wetu kuendelea kutuhudumia kwa namna anavyotuhudumia. Asanteni sana na niwatakie kila la heri.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.
Informative TV.